Kwa ishara ni David Agondoa. Na mtazamaji, hii leo mahakama imempata Jowie Joseph Irungu na hatia ya kumuua Monica Kimani. Hebu tudondoe mbili tatu kuhusiana na uamuzi uliotolewa na kusomwa na Jaji Grace Nzioka. Mauaji ya Monica Kimani, uamuzi wa mahakama kuu kama ifuatavyo: Joseph Jowie Irungu ana hatia ya mauaji. Jackie Wanjiru Maribe ameondolewa mashtaka ya mauaji.
Na mtazamaji, tukiangazia kilichomfunga Jowie Irungu ni kwamba alikuwa katika eneo la tukio, yaani alikufia Monica, aliiba kitambulisho cha Dominic Bisera Aaron na alijitambulisha kama Aaron kuingia kwa Monica.
Naam, bila shaka baada ya kujitambulisha alitambuliwa na mashahidi watatu kwenye gwaride. Alitumia bunduki ya Brian Kasaine bila idhini. Alisema uongo kuhusu alivyopigwa risasi.
Na tukiangazia ushahidi dhidi ya Jackie Maribe, alipeana ushahidi wa uongo kwa polisi na aliweza kutoa ushahidi mkanganyiko kuhusu jeraha la Jowie.
Vilevile mwendesha mashtaka ya umma DPP hakuwajibika kupinga uongo wake na alilazimu simu yake ama aliazima simu yake usiku wa mauaji ya Monica.
Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ya kuangazia haya yote ambayo ameweza kujiri hii leo, moja kwa moja sasa ni kuzama na kujitosa ndani ili tuweze kujua historia ya mshukiwa Jowie Irungu. Alizaliwa na wapi, alilelewa na nani? Lakini wasilolijua pacha wangu wengi ni kwamba Jowie aliweza kulelewa kanisani tokea utotoni. Mwenzangu Lofty Matambo amezamia historia yake.
Nishikilie.
Kanisani alikuwa ni mwanakwaya.
Babake Joseph Irungu almaarufu Jowie katika mahojiano ya kipekee na NTV mnamo Oktoba mwaka 2018, mwezi mmoja baada ya mauaji ya mwanabiashara Monica Kimani kufanyika.
Kwa hivyo
Babake Jowie aliomba kuzibwa utambulisho wake wakati huu. Anasema Jowie alikuwa kijana mcha Mungu kupindukia.
katika kanisa yetu wanakwaya wanaendaga kwa kanisa kabla kama mara tatu kwa wiki. Kwa hivyo ni lazima mtu anaenda rehearsal ya kuimba, rehearsal ya music.
Babake Jowie anasema hakujua mengi kuhusu alivyoishi mwanawe, ila anafahamu kwamba alikuwa amemchumbia mtangazaji wa zama Jackie Maribe, ambaye vilevile alikuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani hadi kuondolewa makosa mapema Ijumaa.
Mami, daddy.
Jowie aliyezaliwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, anasemekana kufanya kazi nchini Dubai na pia Afghanistani kabla ya mwaka 2018. Alipomaliza kidato cha nne, Jowie alisomea kazi ya utalii na hotelia katika chuo cha mafunzo anuai Kenya, kisha uhaba wa ajira nchini ukamsukuma nje.
Aliweza kupata njia ya kuweza kwenda Dubai, na wakati alienda huko ndio akaweza kupata nafasi ya kusomea security, kazi ya security, na akaajiriwa kazi huko.
Jowie alirudi nchini kuelekea uchaguzi wa mwaka 2018, lengo likiwa ni kuwapa ulinzi watu mashuhuri akiwemo aliyekuwa seneta Joyce Lay wakati huo, kama alivyotoa ushahidi rafikie Brian Kasaine mbele ya Jaji Grace Nzioka.
Ile kampuni anafanyia kazi imepewa contract hapa Kenya kwa kupea security some people.
Hakuna aliyekuwa akimfahamu Jowie wala kivuli chake isipokuwa wazazi wake, hadi picha zilipozuka mitandaoni, Jowie akimchumbia mwanahabari Jackie Maribe. Ilikuwa tarehe 30 Juni mwaka 2018 akawa maarufu.
Aliniambia ana hiyo mpango, nikampatia baraka zangu, kwa sababu mimi kama mzazi siwezi chagulia kijana yangu mke.
Lakini kitumbua cha Jowie aliyelelewa kama mtoto wa kanisa kiliingia mchanga tarehe 19 Septemba mwaka 2018 ilipotangazwa kwamba mwanabiashara mchanga Monica Kimani alikuwa ameuawa katika njia tata, Jowie akiwa mshukiwa mkuu. Baadaye, katika hali isiyoeleweka, ilisemekana Jowie amepigwa risasi mkononi wakati majasusi walikuwa wanamchunguza kwa jino na ukucha.
Alinipigia simu ya kwamba ako hospitalini Kijabe, kwa hivyo ikawa ni lazima tuende na mama tukamuone ili tujue ni nini kilitendeka.
Alipokamatwa, Jowie alifungiwa katika gereza la Kamiti kabla ya kuhamishwa Manyani Voi kwa muda wa miezi 18. Baadaye akapewa bondi ya kuwa huru japo kwa muda nje alikoweza kuendeleza usanii wake na hata kutangaza kumuoa mpenziwe mwingine aliyemtambulisha kwa jina la Ella Musangi.
And therefore I find the first accused person guilty as charged.
Babake Jowie alifichua kwamba Jowie alijuana na Monica walipokuwa shuleni pamoja na hivyo hakutarajia tendo la mauaji.
And in that regard,
Ijumaa, Jaji Grace Nzioka aliijuza mahakama na umma kwamba ni wazi Jowie alichukua muda kupanga mauaji ya Monica kutoka kuiba kitambulisho cha mwanafunzi wa chuoni Dominic Bisera alikuwa amekwenda mtaani Royal Park kusaka ajira, kujibadilisha jina kujiita Dominic hadi kuonekana na nguo aina ya kanzu mtaani Lamuria kulikoripotiwa uhalifu wa mauaji.
Na kuabudu na kusujudu
Hii leo Jowie amewashangaza wengi kwa kuachilia kibao kipya mtandaoni na kuabudu. Saa 2 baada ya uamuzi kutolewa, Jowie amekuwa nje kwa bondi kwa muda huo wote hadi Ijumaa alipopatikana na hatia ya kumuua Monica Kimani.
The statement was given to a person.
Lofty Matambo, NTV, Nairobi.
na kuabudu na kusujudu ni wewe Yesu milele.
Mwanahistoria, umefanya historia nzuri.
Shukran sana.